Ugonjwa wa surua ni wa zamani sana, na miaka ya zamani uliua watu wengi sana. Chanjo yake kwa mara ya kwanza ilikuja humu duniani mwaka 63. Kwa hiyo kuna wengine hapa wenye umri labda inawezekana kama wangu au before. Mimi niliugua surua na niliugua hata kabla chanjo haijatoka. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni bahati kubwa sana kwamba watoto wetu sasa hivi huu ugonjwa kuna wakati tulikuwa kama tumeusahau, lakini ni kwa sababu ya uwepo wa chanjo. Na sio ugonjwa wa surua tu, magonjwa mengi yanayozuilika kwa chanjo yaliua sana. Ugonjwa kama wa ndui, kuna watu wengine hata ndui hawajui hapa. Lakini ugonjwa wa kupooza polio, zamani watu walipata ulemavu sana. Ugonjwa wa donda koo, kifaduro, walikuwa watu wanakohoa vibaya na kwa hiyo mjue kwamba chanjo inasaidia sana. Kuna ugonjwa ulikuwa wa pepo punda, siku hizi ni kama hadithi tu kwa mama zetu hawa siku hizi wala hawauelewi. Lakini niwaambie katika magonjwa yote hayo, hata ikiwapo hii COVID iliyokuja, surua ndio ugonjwa unaoambukiza kwa haraka zaidi kuliko magonjwa yote ya kuambukiza. Hiyo hilo ni muhimu pia mlijue, ni ugonjwa unaoambukiza sana. Kwa hiyo uamuzi wa wazazi au walezi kuwaleta watoto wachanjwe ni uamuzi wa busara sana. Serikali tunaipongeza kwa kuchukua uamuzi huu, kwa sababu nia ni kuwa na kizazi chenye afya bora. Sasa nipende tu kusema kwamba licha ya kampeni hii, lakini serikali pamoja na sisi wadau tuko pamoja katika kuboresha huduma za chanjo za kawaida, kwa sababu zile ndio za msingi, sio tutegemee tu kampeni. Na pia tuzidi kuwaelimisha wazazi. Unajua wazazi wa sasa hivi sio wazazi wale wa zamani. Kuna mama wa zamani ukikutana nao ukimwambia ugonjwa wa surua anatetemeka hivi, kwa sababu anaujua jinsi ulivyokuwa unaua na unaleta madhara. Lakini kwa mama wa kizazi cha sasa hivi ni lazima tuchukue nafasi kubwa sana ya kuelimisha ili wazidi kutoa kipaumbele kwenye swala la chanjo. Sisi Shirika la Afya Duniani na wadau wote wa chanjo, nafikiri mmeona wadau wengi wa chanjo wametolewa, wametambulishwa. Kwa hiyo hawa wadau wote tuko pamoja na serikali yetu kupitia shirika letu la kupitia wizara yetu ya afya pamoja na TAMISEMI katika kuhakikisha kwamba hii afua ya chanjo inaletwa au inafikishwa vijijini kwa mtoto yoyote popote pale alipo, bila kujali yuko visiwani, yuko milimani, yuko yani sehemu yoyote alipo, tunataka tumfikie.
Nitatoa hizi salamu kwa niaba ya mwakilishi mkazi wa UNICEF hapa Tanzania. UNICEF inaipongeza serikali kwa juhudi na za kufikia watoto zaidi ya 750,000 ambao hawajapata chanjo yoyote na kuwapa dozi moja ya chanjo ya pentavalent ambayo tuliiona mwaka jana, ambayo hii inawakilisha 75% ya watoto wote wasiofikiwa kabisa, ambao tunaita pia ni zero dose. Ni muhimu sana kuwafikia 95% kwa sababu hiyo ndio lengo la chanjo kwa watoto wote ambao wanatakiwa wafikiwe. Ujenzi na ukarabati wa maghala ya kuhifadhia chanjo, uimarishaji wa mnyororo wa baridi wa chanjo na ununuzi wa vifaa vya kuhifadhia chanjo umewezesha kuhifadhi chanjo ili kuboresha kudumisha ubora wa chanjo nchini. Hizi juhudi zote zinahusisha upatikanaji wa chanjo kwa kila mtoto ikiwa na ubora. Pia napongeza uamuzi wa serikali wa kufanya kampeni ya chanjo ambayo itaanza mwaka huu mwezi wa 4. Itakuwa ni chanjo Dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi ambao wanaita Human Papilloma Virus. Hii chanjo inalenga wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi 14. Kwa hiyo imepanua wigo wa wasichana ambao watafikiwa ili kuwalinda zaidi dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Hata hivyo, tunatakiwa kuongeza zaidi, na hapa tunatakiwa kufanya huduma kwa upana zaidi kuwafikia vijana, na hii itahusisha kufufua programu ya afya shule na kuhakikisha kwamba huduma hii inakuwa jumuishi na vijana wote wanafikiwa kupitia huduma ya chanjo, hasa hii ya saratani ya mlango wa kizazi, lakini kuwe na huduma za ziada zaidi ya hii. Kwa kuongezea, ningependa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutenga fedha zaidi ili kufikia na kuchangia huduma za chanjo kwa kiwango kikubwa ambazo zitahusisha kuhamasisha jamii, lakini vile vile na kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata chanjo kama inavyotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, UNICEF inathibitisha dhamira yake ya kuendelea kusaidia juhudi za serikali katika kutoa huduma ya chanjo nchini, ikiwa ni pamoja na yafuatayo: kutoa huduma jumuishi za mkoba ili kuhakikisha kwamba chanjo na huduma nyingine za watoto zinapatikana, ikiwa ni pamoja na kuwafikia watoto wote hususani ambao hawakupata chanjo kabisa, ili kufikia zaidi ya 95% ya watoto wote. Kutia nguvu katika usimamizi mzuri wa chanjo, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa pamoja na kuhakikisha kwamba chanjo zinatunzika vyema. Na mwisho ni kuongezea uhamasishaji wa jamii juu ya huduma ya chanjo kupitia vyombo vya habari, na nashukuru kwamba tuna waandishi wa habari hapa leo, na pia tumeona pia wakifanya hivyo katika mikoa mingine, na vile vile pia kupitia mitandao ya kijamii ambayo jamii sasa hivi imekuwa ikitumia kwa ukubwa zaidi, na mpango wa kujengea uwezo watoa huduma za afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mabadiliko ya tabia.
Kampeni tunayoizindua leo ni utaratibu wa kawaida katika utoaji wa huduma za chanjo, ambapo kila baada ya miaka 3 huwa tunafanya hivi ili kuhakikisha watoto wote wale wanaoishi katika mazingira magumu au kwa namna yoyote ile ambao kwa utaratibu wetu wa huduma za kila siku ambao hatuwezi kuwafikia, basi kampeni hizi lengo lake ni kuweza kuhakikisha wote tunawafikia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana wazazi na walezi nchi nzima Tanzania, mikoa yote, kujitokeza kwenye vituo vyetu vya huduma za chanjo vilivyoandaliwa, ambapo ni vituo vya afya na vituo vingine maalum ambavyo kwa sasa hivi vitaundwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuhakikisha huduma zinasogea karibu na hatimaye tuweze kuwapata watoto wote. Naomba wote tujitokeze kwenye huduma hizi ili tuweze kuilinda nchi yetu dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia ninawaomba sana wazazi, chanjo ni utaratibu wa kawaida tunatoa kila siku kwenye vituo vyetu vya huduma, lakini kuna vituo vya huduma za mkoba ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwafikia wale ambao wako mbali au katika namna yoyote mazingira hayawezi kuwawezesha kufika kwenye vituo. Basi tupeleke watoto wetu kwenye hivyo vituo kwa mujibu wa ratiba za chanjo za watoto, ili watoto wetu wakamilishe ratiba zao za chanjo na tuweze kuikinga watoto wenyewe, lakini pia jamii yetu kwa ujumla dhidi ya magonjwa yote yanayozuilika kwa chanjo. Kama alivyotoka kuongea hapa mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani, tuna magonjwa mengi sana ambayo tunayakinga kwa chanjo na ambayo kwa sasa ni historia, ni kwa sababu ya matumizi ya chanjo. Basi na wasihi wazazi tuendelee kuwapeleka watoto wetu wapate hizo huduma, ndiyo namna pekee ya kuweza kuilinda nchi yetu dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo.